Wakati wa msiba, kama sasa vile John amempoteza baba yake kwa kifo, kuipa hadhi kumbukizi yake ni kitu muhimu sana. John anaomba kuwaambia familia na rafiki zake kumthamini kwa kutangaza tanzia au taarifa ya kifo. Bado jambo hili linaweza kumlemea. Wasiwasi wa John ni pamoja na gharama na hamu ya kupata suluhu la kibinafsi na lenye haraka. Hapo ndipo notisi ya tanzia ya Safiri Salama hubisha hodi. Suluhu inayofaa na ya bei nafuu. Ili kufanya matangazo ya tanzia ya Safiri Salama, fuata maelezo haya rahisi. Anzia kwa kutembelea tovuti ya safirisalama.com, kisha uchague notisi ya tanzia. Hatua ya pili, bonyeza kwa kuunda notisi na upachike au uandike tanzia yako. Hatua ya tatu, pachika picha ya aliyefariki. Endelea kutoa maelezo kuhusu mipango ya mazishi, huduma zinazohitajika. Unda kumbukumbu inayosimulia maisha yake ikiangazia mafanikio, uhusiano wa familia na kumbukumbu zinazopendwa. Dhibiti nafasi yako kama msimamizi wa notisi ya tanzia kwa kuweka maelezo yako ya mawasiliano. Chukua muda kuhakiki notisi yako ya tanzia kwa makini. Ukiwa tayari, chagua njia bora kwako kulipa, iwe M-Pesa au kadi. Unapomaliza kulipa, notisi yako ya tanzia itaundika papo kwa hapo. Sasa unaweza kusambaza notisi kwa njia rahisi sana kupitia mitandao ikiwemo makundi ya WhatsApp. Kama tu John aliyefarijika kupitia huduma za vifo za Safiri Salama. Wakati wa msiba, kumbuka Safiri Salama, mwongozo wako wa kuwaheshimisha wapendwa waliotuacha kwa heshima. Safiri Salama, tuko nawe kwa ajili yao.